Lakini sauti yenyewe hii nzuri ambayo inayokusudiwa hapa ni sauti ipi? Ni ile ya kughani kama vile chiriku. Imamu Nawawi anayekusudia maneno haya anakusudia ni mtu kuisoma Qur'ani kwa hukumu, hata kama sauti yako itakuwa ni sawasawa na chura, lakini maadamu unaitoa Qur'ani ile kwa mujibu wa herufi zake zilivyokuja katika hukumu, mahala pa idhari unatoa idhari, pa ikhfa unatoa ikhfa, pa idghamu unatoa idghamu, idharan shafawia unatoa idharan shafawia, idghamu almutaqaribaini, idghamu almutaqaribaini. Hii ndiyo sauti nzuri ambayo iliyokusudiwa na wanawachuoni na ndiyo sauti nzuri iliyokusudiwa na Mtume kama tutakavyozungumza. Sio mtu sauti yake iwe nzuri kama chiriku, lakini Qur'ani anaiponda, idhari haijui, iqlabu haijui, idghamu haijui. Siyo hiyo. Na ndiyo maana watu tukatakiwa tusome ahkamul Qur'ani. Ahkamul Qur'ani vitabu vyake ni vingi mno. Moja katika vitabu hivyo ambavyo ni kizuri mno kimeelezwa tena cha Kimisri, kitabu hicho Tuhfatul Ambaria, ni kitabu kizuri sana kitabu hicho kwa fani hii ya ahkamul Qur'ani. Aghlabu mtu akisoma kitabu kile kama atafundishwa vizuri, basi Qur'ani hii ataisoma vizuri sana. Qur'ani si sauti, Qur'ani ni ahkamu. Na kwenye ahkamu, kwenye hukumu, ndipo kwenye maanguko ya watu wengi. Hata hii ambayo ni kitabu mashuhuri maarufu Hidayatu Almustafid, ni kitabu kikubwa sana kile kitabu, lakini kinapitwa tu na watu. Ni kitabu kikubwa sana, watu hawakisomi, hawakifundishi katika madrasa zao vilivyo. Kwa hiyo mlango huu unasema huyu Abi Lubaba anasema Bashir ibn Abdi al-Mundhir. Huyu Abi Lubaba huyu ndiyo Bashir ibn Abdi al-Mundhir aliyepokea hadithi 15 kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu amwiye radhi. Anasema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu wa daraja amesema, man lam yataghanna, asiyesoma kwa sauti nzuri. Man lam yataghanna, asiyesoma kwa sauti nzuri, anakusudia kwa hukumu. Asiyesoma Qur'ani kwa hukumu ndio sauti nzuri anayoikusudia Mtume. Bil Qur'ani, hukumu hizo akasoma kwa Qur'ani. Falaisa minna, Mtume anasema si miongoni mwetu mtu huyu, kwa sababu maneno hii Qur'ani ni maneno ya Mungu. Kama ni maneno ya Mungu, yanatakiwa uyatongoe jinsi ambavyo yalivyopokelewa, sio ughani tu bismillah au unakwenda hovyo tu eti sababu ni sauti nzuri ile.